Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inanoga kweli kweli, inavutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana upinzani. Sasa kwa upande mwingine, huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, hebu tuende eneo la comment. Ka comment hapo tuambie kwa upande wako unaiona klabu gani ikienda kubeba ubingwa msimu huu? Tuambie eneo la comment. Sasa fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia, yani kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar, ambapo Mtibwa Sugar wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 9, wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 16. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC Kinondoni Manispaa kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba amecheza mechi 11 akishinda mechi 8, akidraw mechi 2 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 24 naye kuruhusu mabao 13. Goal difference ni mabao 11. Simba ana alama 26 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 13, wameshinda mechi 10, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, wakiwa wamefunga mabao 35 na wao kuruhusu mabao 10. Kwa hiyo goal difference ni mabao 25. Azam ana pointi 31 katika nafasi ya pili. Lakini klabu inaongoza ligi ni Young Africans. Hatimaye Yanga wamerejea Katika kuongoza ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu Young Africans amecheza mechi 13 akishinda michezo 11, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 32 naye kuruhusu mabao 6. Kwa hiyo goal difference ni mabao 26 akiwa na alama 34 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huo ndio msimamo ukiwa unaakisi kama inavyoonekana katika video yetu. Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaiona klabu gani ikienda kubeba ubingwa msimu huu.